Okay, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja, leo nimerudi kwenye mlonge tena. Hii ni dawa ya magonjwa ni mengi sana, mengi sana, lakini leo nahitaji nikuelekeze kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Iangalie video hii kwa umakini sana, uangalie mlonge wenyewe ni huu hapa, uangalie kwa makini sana. Huwa sijawahi kufeli hata siku moja, na waga nikiwaelekeza wengi wana mafanikio mengi, wanatoa mirejesho mingi sana. Mti ambao nakuelekeza mimi huwa nafundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kikubwa tu unifuatilie wewe. Hakikisha kama huja subscribe video hii, hakikisha una subscribe ili kupata video nyingine nitakazoweka, uwe mtu wa kwanza kupata video zangu. Iangalie kwa makini, mlonge ni huu hapa. Uangalie unakuwaga na majani madogo madogo. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na mifupa, lakini sio mifupa tu, hata kwa wewe ambaye unasumbuliwa na misuli inavuta. Sio kwa wewe tu ambaye unasumbuliwa na misuli kuvuta, hata wewe ambaye jointi zako uroto uroto ule umeisha. Hakikisha unaangalia video hii mpaka mwisho, utakuja kunishukuru sana. Uangalie mlonge ni huu hapa. Ukishatoa matunda yake ni haya hapa, yanakuwaga hivi. Umeyaona? Yaangalie kwa makini sana. Hii hapa unaiona? Sasa huu mti kama utahitaji utibie mifupa yako au utibie, kama utahitaji utibie mifupa yako, utibie misuli yako, utibie ule uroto uroto ambao unakuta labda umeisha. Kitu ambacho ni cha kwanza kabisa utakachokifanya, chukua majani yake. Majani yake ukikuta yana maua, chukua hivyo hivyo. Ukishachukua majani yake na maua yake, chukua na mbegu hizi hapa. Iangalie mbegu hii hapa, umeiona? Ukishachukua mbegu hizi hapa, chukua na mzizi wake, chukua na mzizi wake, vichanganye vyote kwa pamoja. Mizizi, magome, vyote ni dawa. Changanya vyote kwa pamoja, nielewe. Utachukua vyote utavichanganya kwa pamoja. Kama una blender, saga juisi yake. Kama blender huna, twanga. Hakikisha unatoa juisi yake, usichemshe. Hii ukichemsha matibabu yanakuwa ni tofauti, sijui umenielewa? Matibabu yanakuwa ni tofauti na ile nyingine, umeelewa? Sasa kitakachofanyika, inatakiwa upate juisi yake. Unasaga, baada ya kusaga unaweka maji kidogo tu, unasaga upate juisi yake. Ukishapata juisi yake, hakikisha unakuwa unatumia kunywa girasi moja kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Fanya hivyo ndani ya siku 7, utanipa mrejesho mzuri sana. Uchanganye na dawa yoyote ya aina yoyote, ni huu huu mti tu huu hapa, umeuona? Uangalie, utanishukuru sana. Uangalie kwa makini, magome yake yanakuwaga hivyo, umeuona? Ni dawa nzuri sana. Kama Dr. Emmanuel sijai kufeli hata siku moja. Chata yangu ni hii hapa.